Tumaini la mama. Mheshimiwa Rais, nimalize jambo moja la mwisho ni kuhusu Uviko 19. Mheshimiwa Rais, napata kigugumizi kusema tusivae barakoa kwa sababu bado tunapata wagonjwa wa Uviko 19. Mnaweza mkaniuliza mbona nchi nyingine wameondoa barakoa? Ni kwa sababu wamechanja zaidi ya 70%. Ndio maana wenzetu hawavai barakoa kwa sababu 70% ya watu wao wamechanjwa. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii Mheshimiwa Rais kuhimiza Watanzania kupata chanjo dhidi ya Uviko 19 kwa sababu bado ugonjwa wa Uviko 19 upo. Jana tulikuwa na wagonjwa 7 na wagonjwa 6 walitoka mkoa wa Dar es Salaam. Lakini sasa tarehe 1 Julai tulikuwa na wagonjwa 32. Kwa hiyo kidogo napata kigugumizi mnaponiuliza baadhi ya Watanzania tuache barakoa au tusiache. Tungekuwa tumechanja angalau 50% ningesema tuache barakoa. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kuchanja. Sasa hivi tuko 27% ya watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ambao wamechanja. Lakini Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa ya Royal Tour. Watalii wanaangalia moja sasa hivi ya kipimo kikubwa cha sekta ya afya inafanyaje katika nchi ni vaccination rate. Je, ni asilimia ngapi ya wananchi wa Mheshimiwa Rais, katika kuunga mkono juhudi zako za Royal Tour, Watanzania kama tunataka watalii waje, ni lazima tukubali kupata chanjo ya Uviko 19, hususan hatujui kirusi kitakachokuja kitakuja na nguvu gani. Kwa hiyo chanjo hizi ni salama na tunayo sasa hivi chanjo ya JJ ambayo ni dozi moja. Ukipata dozi moja unaendelea. Mheshimiwa Makalla, nakushukuru sana kwa jitihada ambazo umezionyesha. Mkoa wa Dar es Salaam ndani ya wiki 4 wameongeza idadi kubwa ya watu ambao wanachanja Uviko 19. Na Mheshimiwa Rais, nihitimishe sasa kwa kukushukuru tena kwa kukubali mwaliko wako, mwaliko wetu, lakini kipekee tunakushukuru sana kwa jinsi unavyowekeza kwenye huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Bado changamoto zipo kwenye ubora wa huduma na gharama za huduma hizi. Nimeshamwelekeza Katibu Mkuu, tutakaa tuone ni jinsi gani tutapunguza gharama ili Watanzania maskini.